Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametutengenezea vitambulisho mkoa wa Mbeya ndani ya muda mfupi chini ya ndugu yetu mtendaji mkuu wa NIDA ndugu yetu Ismaili Rumatila ametutengenezea vitambulisho zaidi ya 365,222. Makofi mengi sana kwa mtendaji mkuu wa NIDA. Lakini pia tunaye msaidizi wake hapa, yeye jina lake sijui ni kabila gani, mimi sijui, Alavuya Mtanini sijui anaitwa Mtalima. Wewe ni kabila gani vile?
Mkinga.
Mkinga kweli. Mkinga hoye. Wakinga safi. Anafanana na Mkinga.
Nkenga.
Haya sawa. Huyu naye anafanya kazi sana. Mumpigie makofi mengi sana. Hivi vitambulisho visingepatikana bila yeye kupushi kwa mtendaji mkuu. Na mtendaji mkuu mimi nikampigia simu akasema nakuletea vitambulisho zaidi ya 300,000 kwenye mkoa wako. Hakika huyu dada mpeni maua yake na mpigie makofi mengi sana, na mtendaji mkuu ndugu yetu Ismaili ambaye yupo Dodoma na Dar es Salaam. Sasa Chunya peke yake vitambulisho 41,842 tunazindua kwa niaba leo hapa hapa Isuto. Kyela vitambulisho 46,961, Mbarali 72,421, Mbeya vijijini 99,184. Yani wao ndio wa mabingwa wa vita na tumekuja kuzindulia huko. Makofi mengi sana wana Mbeya vijijini. Lakini Mbeya mjini 33,020, Rungwe 71,794. Kwa hiyo baba lao Mbeya vijijini. Hongereni sana. Kwa dada, tunakupa mawe yako, hongera sana, umekaa vizuri. Na hii utufikishie salamu kwa mtendaji mkuu. Hakika salamu hizi atazipata. Ameupiga mwingi kwa mkoa wa Mbeya. Wengi sana wamepita kwenye kuwa wakurugenzi wakuu wa NIDA. Lakini huyu baba ameupiga mwingi sana. Tumpigie makofi mengi sana ndugu yetu Ismaili Rumatila kwa kufanya kazi nzuri kutetea vitambulisho zaidi ya 365,222. Na sisi tumevipokea na hapa tutawagawia. Tutawasikia majina yao, watavipata vitambulisho hapa hapa leo. Zege alilali, iwe mvua iwe jua, lazima tugawane vitambulisho vyetu. Mko tayari Wana Isuto? Kweli mko tayari kupokea vitambulisho? Kama wako tayari nyosha mkono juu. Isuto oye! Nilikuwa nataka niwaambieni kitu kimoja. Vitambulisho vimepatikana. Kwa hiyo mimi ningeomba kwamba wekeni utaratibu kila kata tukagawe vitambulisho kwa kushirikiana na waratibu elimu, watendaji wa kata na timu yote ya kata kushirikiana na mheshimiwa diwani waweke utaratibu na siku zipangwe ratiba. Ratiba ya kugawa vitambulisho Isuto ni tarehe fulani. Ratiba ya kugawa Iyunga Mapinduzi tarehe fulani, Ilembo tarehe fulani, Shizuvi tarehe fulani. Kwa hiyo wekeni ratiba ya kugawa hivi vitambulisho haraka iwezekanavyo.
Asante mkuu.
Na mimi niseme tu kwamba kila mkuu wa wilaya anatakiwa akazindue ugawaji wa vitambulisho kwenye wilaya yake na akagawe hivi vitambulisho vyote viishe, kila Mtanzania awe na kitambulisho chake. Vitambulisho 360,000 na kitu ni vingi sana. Kwa hiyo ni vyema vyote vikagawiwa haraka. Kwa hiyo wakuu wa wilaya wote kushirikiana na wakurugenzi, gaweni hivi vitambulisho haraka ili Watanzania waweze kupata vitambulisho wa mkoa wa Mbeya. Hapa nyie mnaye mbunge Oran Njenza. Mtasikia mambo mengi, lakini mwakilishi mnaye. Kwa mumunge mkono. Msimuache. Msimuache. Narudia tena, msimuache. Mimi nafahamu, mimi sinazunguka mkoa mzima. Anyway, sitaki nizungumzie kwingine, lakini huyu baba ni mbunge wa watu, sio mbunge wa mtu. Sawa eh? Kwa hiyo msimuache. Hebu mwangalieni vizuri mzee Njenza. Pigeni makofi mengi sana. Lakini pia nyie mna kiongozi mzuri, mwenyekiti wa chama Super, ndugu yetu Mwalupindi. Huyo jamani noma. Noma kweli kweli yani. Mwalupindi ni bonge la mwenyekiti. Sisi tunajivunia wana Mbeya kuwa na mwenyekiti kama huyu. Ana msimamo, hayumbishwi na mtu, yuko vizuri, anatenda haki.
Sasa wanataka mwenyekiti wa aina gani? Wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, lakini kumnyonga tusimnyonge, haki yake tumpe. Na amewadhibiti sana wale jamaa wale wenye ahadi kama za jogoo. Mnawajua? Mnawafahamu?